Shida za pale, umemwona mamako alipopata tabu, huwezi kwenda kusaidia. Unafikiri mtu kutoka Unguja atataka kuja kusaidia? Sasa mimi mwenyewe kuna mtu ashanifuata, kamwombe asipelekwe Pemba. Mtu wa Pemba mwanae kaletwa Pemba, anasema asiletwe. Sasa nani aje? Kwa hiyo tunakuja kukuta huu uhaba tunausababisha na sisi wenyewe, kwa sababu hatutaki kusaidia kwetu.
Niseme tena, wapo wafanyakazi wanakuja kuomba ajira kweli Pemba, kwa upande wa wizara, wanaajiriwa Pemba, wanafanya kazi Pemba. Kuhama kwake kama uliambiwa Abdalla Mzee, uhamisho barua inatoka direct kwa afisa utumishi, hata hapa taarifa hatupati. Hayo ni changamoto.
Vituo vya halmashauri, nasikitika kusema hivyo, wengi wamesikitika. Katika vituo vya halmashauri madaktari hawatoshi. Kuna vituo ambavyo havina kabisa hata huyo daktari, havina prescriber. Kuna vituo ambavyo ni nesi ndo ana prescribe, nesi ndo mfamasia, nesi ndo mtu wa laboratory. Wakati angekuwepo daktari akishirikiana na nesi, huyo huyo anafanya kila kitu. Tumepita kituo kimoja kinasikitisha, yule ndo anafanya kazi zote, plus anazalisha wakina mama 20 mpaka 27 kwa mwezi. Wakati huo huo ana queue ya wagonjwa inamsubiri pale. Huyu mtu anaishi vipi? Na hana hata BP machine. Anachekije? Anamzalishaje huyu mama kama hana mashine ya kucheki pressure? Anamzalishaje huyu mama kama hana mashine ya kucheki wingi wa damu? Wamama wengi wana anemia lakini hawachekiwi. Labda kama uganga wa kienyeji tunapiga ramli tatizo, lakini vya halmashauri vina matatizo zaidi. Madaktari hawatoshi, wagonjwa ni wengi, na kuna vingine hata hizo ambulance za kwenda kusafirisha wagonjwa walikuwa na hali mbaya hakuna. Vifaa vya usafi hakuna. Tunafika kituoni tunaambiwa kwa kota tunapewa jiki 2 na aro 1. Hivi kweli sote wataalamu wa afya hapa, inawezekana kweli? Haiwezekani. Sasa kutokana na uhaba huu wa wafanyakazi, madaktari hawatoshi, na madaktari wapo, kuna wengine hawajaajiriwa. Kwa hivyo naomba hiyo muirekodi, na naomba muwe mnavipitia hivi vituo mara kwa mara, muangalie matatizo yao ili kweli tuweze kufikisha hiyo huduma sahihi. Sababu hii huduma sahihi isiwe tu kwa madaktari ana leseni. Anaweza kuwa na leseni, anakata kila mwaka au hata kila mwezi akitakiwa. Lakini kama yuko peke yake na hana vifaa vya kazi, hiyo huduma si sahihi. Tutakuwa tunadanganyana. Kwa hiyo tuwasaidie hawa madaktari wetu kuwapatia watu wa kutosha ili tuwatibu kweli hawa wagonjwa wetu kisahihi.
Uhifadhi usioridhisha wa dawa kama tulivyosema kwamba hakuna wafamasia, kwa hiyo uhifadhi wa dawa hauridhishi. Alafu kitu kingine, hospitali ya vitongoji kukosekana kwa mashine ya x-ray licha ya kuwa na wagonjwa ni wengi kwa sasa, kwa sababu wagonjwa wengi hawaendi hapa sasa hivi, wengi wanakwenda vitongoji, kwa hiyo mashine ya x-ray kule ni haipo. Mapendekezo sasa na ushauri wetu. Mapendekezo la kwanza, kusimamisha huduma za kujifungua katika kituo cha afya cha Maziwa Ng'ombe hadi upatikanaji wa vifaa na watoa huduma utakapokuwa unaridhisha. Kwa hiyo hili tunashauri, tunapendekeza kwamba sasa hivi huduma za uzazi pale zisitishwe kwa sababu ni hatari. Na yule mama kwa mwezi anazalisha wa mama 20 kwa mwezi, anazalisha mama 20. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunapendekeza kwamba kutokana na ile hali panaweza pakatokea dharura pale, tunaweza kuja kumlaumu. Kwa hiyo sasa tusitishe huduma za uzazi pale, lakini tujipange, tuboreshe pale, at least zile huduma ziendelee, kwa sababu inaonekana kile kijiji kina uhitaji sana pale.
Hilo pendekezo letu la kwanza. Lakini la pili, kuongezwa kwa rasilimali watu, maafisa tabibu wa famasia na wauguzi katika hospitali na vituo vya afya ili kukidhi uhitaji wa kutoa huduma hiyo, ukizingatia kuongezeka kwa huduma na wagonjwa. Kuwepo kwa mafunzo na usimamizi wa karibu kazini, on job training, supportive supervision, mentoring and coaching program kwa wahudumu ambao ujuzi wao, weledi wao haujakomaa katika kutoa huduma. Tumemkuta daktari clinical.
Ni jengine kwa upande wa ndugu zetu wa ugatuzi, suala la afya halina ugatuzi wala halina wizara ya afya pekee yake. Ikiwa wewe unao nafasi yako, tutimize wajibu. Tulikuwa
Kuna njia za utakasaji vifaa, decontamination, hazijafanywa, inaweza ikafika kwa siku 3. Utazikuta ndoo safi pamefagiwa, zimefungwa mifuniko. Ukifunua hakuna siku iliyobadilishwa hiyo klorini au hayo maji, hakuna siku iliyofanywa, na daktari dhamana wala hana habari. Wahudumu anafanya huduma, kwa mfano anafunga vidonda, anatumia mikasi na anakwenda sijui anafanyaje, kwa sababu ndoo tupu iko pale pambo imefunikwa, lakini watu wengine wanao daktari dhamana pale hana hata habari. Kwa hiyo mimi nitasema kama bodi, labda nitasema hasimamii, au utasema labda nataka kuona kitu fulani, unakuta yani hawa wafanyakazi wote hawana leseni, au mfanyakazi hana hata uniform kulingana na kada yake. Kwa hivyo madaktari dhamana, jamani, mubebe lile jukumu.